Natumai kuangalia Azam TV, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Juzana tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tuwe sote kuangalia hayo kuanzia awali mpaka pale ambapo nitatamatisha. Muda huu timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars ikiongozwa na nahodha wake Mbwana Samatta ipo dimbani kukabiliana na wenyeji Algeria kwenye mechi muhimu ya kimataifa ya kirafiki iliyo kwenye kalenda ya FIFA. Mapema kipindi cha kwanza Algeria wamepata bao la kuongoza kabla Tanzania kusawazisha kupitia kwa mshambuliaji wa kimataifa Simon Msuva kabla ya baadaye Shomari Kapombe kujifunga akiwatangulia wenyeji kwa mabao mawili, wakitanguliwa wageni kwa mabao 2-1. Kama ukushuhudia mabao haya, kwanza haya hapa.
Chipé par la sélection algérienne, une balle dans le profondeur du discours de Bounedjah. Oh là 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 là, Bagdad Bounedjah.
Il faut l'accepter.
Saïd Ndamla qui joue le corner. Oh là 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 là, carrément. Aïe, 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 aïe. Et là, je pense que Chaouchi n'a pas vu le ballon ou bien il était complètement out. Hein.
Avant de parler de Chaouchi, il faut d'abord parler comment ce corner est venu. Ce corner a été réalisé d'abord par la mauvaise relance de Boukhanchouche. Il y a un corner et là, sur ce corner, il y a eu une passivité défensive algérienne. On va revoir ça.
Ouais, en tout cas, il y avait un manque de concentration chez les défenseurs et le gardien en même temps. Hein. Oh là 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 là, d'une tête piquée, il a eu raison du gardien Chaouchi. Hein. Ah, il avait bel et bien smatché le ballon de la tête, hein, le numéro 12.
Oui, et on voit que Bounedjah n'a pas été bon dans le marquage parce que celui qui vient de marquer numéro 12 s'est retrouvé esseulé. On le voit nettement sur cette action. Et là, Chaouchi qui n'a pas fermé l'angle.
Hiyo ni goli la kwanza kwa timu zote mbili kabla ya Shomari Kapombe kujifunga, wakati huu mpira ukiwa mapumziko. Kumekuwa na mjadala mzito kwa wadau wa soka nchini wakirushiana hoja kwamba kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao kwa mujibu wa katiba ya shirikisho hilo hastahili kukaimu nafasi hiyo. Kipindi kipya cha michezo ndani ya Azam TV, Nyundo ya Baron Muhuza, ambacho kimeanza kuruka leo saa 1 jioni hadi saa 2 usiku kupitia Azam Sports 2 kikiongozwa na mtangazaji mkongwe Baron Muhuza, kimemtwanga swali Kidao kikitaka kujua ni kweli hastahili kukaimu ukatibu. Je, anaitamani nafasi ya ukatibu mkuu wa TFF? Haya ndiyo majibu ya Kidao akipangua nyundo hiyo.
Watu wanachanganya vitu viwili. Katiba inaongelea ndani ya secretariat hapaswi kuwa na mwajiliwa ambaye ana nafasi za uongozi sehemu nyingine. Mwajiliwa, hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo ndani ya secretariat mimi ni kaimu katibu mkuu, sio mwajiliwa wa TFF. Ni mtu ambaye nimepelekwa pale kwa kuangalia kwamba naweza nikaisaidia taasisi isonge mbele. Na kwa watu wasioijua, baada ya matatizo yaliyotokea kwa viongozi waliopita, kamati ya utendaji iliyopita wakati huo, siku inapomteua rais wa TFF aliyepo sasa hivi Karia kuwa kaimu rais, wakati huo iliniteua mimi kuwa in charge wa secretariat. Kwa maana kuona sasa hali imekuwa mbaya, ni mtu gani ambaye anaweza akasimamia? Kwa leo kuna watu wengi wameingia madarakani wanasema sema huko, hawajui kazi kubwa hadi uchaguzi unafanyika, kwamba mimi nilikuwa kinara wa kuhakikisha uchaguzi unafanyika, na wakati tulikuwa na matatizo mengi nililisimamia kwa sababu ni kati ya watu wanaojua taasisi vizuri. Kwa hiyo swali lako sasa kwamba nilipataje? Mimi ni kamati ya utendaji, baada ya mambo yote waliona kwamba wanapaswa kuwa na mtu ambaye hata ataisaidia taasisi kupiga hatua. Kwa hiyo walijaribu kuangalia ndani ya secretariat ya TFF, wakaona kasi ya kamati ya utendaji walionayo, wanataka mtu wa namna gani. Nafikiri wakaona ni vema wanichukue mimi niende nikawasaidie.
Hilo nataka kujua tu kauli moja, unaitamani nafasi ya katibu mkuu ama unaona umalize tu muda wako?
Nimekwambia kama Mtanzania unapopewa nafasi ya kusaidia Watanzania. Mimi maisha yangu mengi nimeishi kwenye mpira, nimesoma kozi nyingi za mpira. Kwa hiyo nikiambiwa nisaidie mpira nitasaidia. Nikiambiwa kwamba bwana ukae pembeni, nitasaidia mpira kwa njia nyingine, kwa sababu ukiangalia kati ya Watanzania wachache ambao kwa kiwango kikubwa wamepata kozi kubwa za kimataifa, na mimi ni mmoja wapo, ni kati ya makafu instructors kwa ajili ya football coaching walioko wanne, na mimi ndo kijana pekee. Kwa hiyo nina nafasi kubwa ya kusaidia mpira wetu mbali na cheo cha katibu mkuu. Lakini rais wa TFF na kamati yake ya utendaji wakiniambia bwana, tunataka uendelee na jukumu hilo, Lakini wakiwa wamekubaliana kwa njia ambazo za uwazi, mimi nitachukua jukumu. Si muumini wa kutaka kupewa nafasi kwa ajili ya favor, hilo niseme.
Akiendelea kujibu nyundo ya Baron Muhuza, kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amegusia suala la CAF kuwapa ridhaa TFF ya kutumia mji mmoja kuhodhi fainali za Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 zitakazofanyika mwakani nchini Tanzania, huku akikiri kwamba wanahitaji kuchangamka kuandaa viwanja vitakavyotumika.
Kwa hiyo tumeanza maandalizi kwa kushirikiana na serikali. Tunakuwa tumefanya vitu vingi na tuliomba paka appointment ya kuonana na rais wa CAF. Lengo tulienda kumwambia hali halisi ya huku, na ndio maana CAF wametukubalia kufanya mashindano kwenye mji mmoja, kwa sababu tungefanya kwenye miji zaidi ya mmoja tusingekuwa na uwezo wa kuandaa haya mashindano.
Kwa hivyo unataka kutuambia kwamba hamjatangaza hili bado, kwamba sasa ni rasmi mnatutangazia kwamba mashindano ya Afrika yatafanyika mji mmoja peke yake?
Ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye ni Mheshimiwa Waziri siku ile anawashukuru waandishi wa habari, alisema kwamba tutafanya kwenye mji mmoja. Kwa hiyo mji ambao tutafanyia mashindano maana yake itakuwa ni Dar es Salaam. Kwenye mambo ya TV production peke yake, kwa kufanya mji mmoja tunaokoa dola 700,000. Na FIFA president wa TFF aliongea vizuri na mwenzie mkuu pale wa CAF kwa maana ya Mr. Ahmad, na ndiye ambaye akasema bana, kwa namna hiyo basi nyie mnaweza mkayafanya kwenye mji mmoja. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni faida kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa kwenye mji mmoja maana yake sasa hatupumziki. Tumekuwa tuna vikao vya ndani vingi. Tumekuwa tuna vikao kuhakikisha kwamba tunakuwa na training grounds ambazo zinakuwa tayari inspection ya CAF itapokuja, timu ya inspection ya CAF itapokuwa imekuja, lakini vile vile wakute viwanja vyetu ambavyo tunavitumia kwenye mashindano hayo vikiwa kwenye kiwango cha ubora.
Kipindi hiki timu ya taifa ya soka ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kikijiandaa na mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa vijana dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi ya wadau wa kandanda wameridhishwa na mwenendo wa kikosi hicho chini ya kocha Amin Nje ambacho kimeshinda mechi mbili za kirafiki, kikianza kuichapa Morocco goli 1-0 na baadaye kuiadhibu 2-1 Msumbiji.
Ndio inaonekana kama muunganiko wao umezidi kuimarika, na sasa hivi wako na kocha mpya Amini Nje, kwa hiyo bado atazidi kuendelea kupata improvement zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa michezo ya vijana kwetu si ndio muhimu kuliko michezo ya Taifa Stars kwa sasa hivi, kwa sababu tumekuwa na timu ya taifa muda mrefu na bado hatujapata kile ambacho tunakitafuta. Mafanikio makubwa sana ni yale ya kufuzu CHAN. Lakini ukiangalia timu zote ambazo zimeendelea, ukiwaangalia hata Misri ambao leo wanaenda World Cup, walianzia kutengeneza timu za vijana, na zile timu za vijana ndio wachezaji wao wengi ambao wanacheza leo. Waangalie Senegal, wanacheza miaka minne mitano wakiwa kwenye renki ya juu, mwisho wanakuja wanapotea, wanaanza kutengeneza timu yao ya vijana, mwisho wanakuja kufanikiwa, wanaenda kwenye kombe la dunia, kombe la mataifa ya Afrika. Timu zote hata Ivory Coast ni hivyo hivyo, na hata zile ambazo zimepotea leo unaziona hazipo vizuri kwenye ramani ya soka la Afrika ni kwa sababu zimeacha ule utamaduni wa kutengeneza timu za vijana na kung'ang'ania kwenye timu, kwenye wachezaji wale ambao wamezidi umri.
Mabingwa watetezi wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wapo kambini kujiandaa na mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Azam Complex Machi 31 mwaka huu. Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amethibitisha kuwa klabu hiyo inatarajia kujipima ubavu na Friends Rangers ya Manzese jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kukinoa kikosi chao kinachonolewa na kocha Aristica Cioaba.
Tumeendelea na mazoezi kama ilivyo kawaida kwa ajili ya maandalizi ya mchezo, na tunatarajia siku ya Jumamosi tutakuwa na mchezo wa majaribio au mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Friends Rangers. Mchezo huu utaucheza katika uwanja wetu wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili jioni. Kwa hiyo tunachokifanya hivi sasa ni kwamba tutautumia mchezo huo kama sehemu yetu ya majaribio na kuiangalia timu jinsi gani mwalimu alipoanza mazoezi mpaka hivi sasa tulipofikia, lakini tutawakosa wachezaji watatu au wanne katika mchezo huo. Mchezaji Yahaya Zaidi, Shabani Idi Chilunda na Himid Mao ambaye ni nahodha wa timu, wao wapo kwenye timu ya taifa.
Katika hatua nyingine, Azam FC inatarajia kumpeleka mlinzi wao kulia Daniel Amoah nchini Afrika Kusini kwa ajili ya uchunguzi wa majeraha yake.
Mchezaji Daniel Amoah ambaye ni mchezaji wetu kutoka nchini Ghana na ni mchezaji wa kimataifa, alikuwa akisumbuliwa na goti, lakini uongozi umeamua kumpeleka nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Tatizo la Amo ni kwamba angekuwa ameshaondoka, lakini hawezi kuingia nchini Afrika Kusini bila kuwa na visa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba visa yake itatoka hivi karibuni na Daniel Amoah ataondoka rasmi hapa nchini kuelekea Afrika Kusini, katika mji wa Cape Town kwenye hospitali ya St Vincent Paro. Siku ya Jumatatu ataondoka hapa nchini na ataonana na daktari siku ya Jumanne wiki ijayo, kujua tatizo lake kwamba anasumbuliwa na nini au goti limefanyaje au anahitajika operation au hapana. Tutapata majibu mara baada ya kuonana na daktari siku ya Jumanne, na baada hapo tutaweza kujua kwamba nini kinaendelea kwa mchezaji huyo. Na baada ya kupata ripoti ya daktari ni kwamba very soon tutawaambia kwamba kitu gani kinaendelea kwa Daniel Amoah baada ya kufika Afrika Kusini.
Serikali wilayani Pangani mkoani Tanga kwa kushirikiana na chama cha mpira wa miguu wilayani humo PDFA inatarajia kuanzisha ligi mbalimbali zitakazosaidia kuibua vipaji kwa vijana ili waweze kujiendesha kiuchumi na kutangaza fursa zilizopo wilayani humo. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Akizungumza na Azam Sports, naibu waziri wa maji na umwagiliaji na mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Aweso amesema kuwa wilaya hiyo imejaliwa vijana wengi wenye vipaji ambao miongoni mwao wameshiriki kwenye timu ya taifa ya wanawake na vijana wengine wapo kwenye kikosi cha Simba B. Hivyo endapo watazidi kuibuliwa, anaamini soka la Tanga na la Tanzania litakuwa.
Katika mikakati hiyo tumekataa kabisa michezo ichezwe kipindi tu cha uchaguzi. Tumekataa kabisa michezo ichezwe tu kipindi cha matukio. Tunataka tucheze michezo ambayo itakuwa ni ajira, itakuwa michezo ambayo itainua vipaji, itakuwa michezo ambayo yenye malengo katika kuhakikisha kwamba na sisi katika wilaya yetu ya Pangani tuna timu ya wilaya, tuna kioo ambacho hata kama tutaitoa katika maeneo mbalimbali inaweza ikafanya vizuri sana.
Na tumejipanga kama serikali kuhakikisha tunaweka misingi imara kwamba hata kesho nikiondoka mimi Zainab, bado utaratibu na mfumo utaendelea kubaki pale pale kuwezesha hili soka na kuibua vipaji kwa vijana wetu. Leo ukiangalia kuna vijana wetu akina Samatta wako nje ya nchi wanachukua mamilioni ya pesa. Leo ni aibu vijana kwenye vilabu vyetu wanatokea Rwanda, Burundi, wakati sisi tuna vijana wazuri tu.
Kwa sasa wanatarajia kuanzisha ligi ya wilaya ambayo itaanza hivi karibuni.
Itaanza kati ya tarehe 15 ya mwezi wa 4 na tutashirikisha timu 20 ambazo mpaka sasa hivi zimeshachukua fomu na tumeshaziweka katika mikakati maalumu ikiwemo kuzipandisha daraja.
Ujenzi wa uwanja wa kisasa ni miongoni mwa mambo ambayo viongozi hao wamejiwekea. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na kutoka Tanga huko tuelekee moja kwa moja kupata maji uhai, alafu tutarejea kuendelea na Mshikemshike Viwanjani. Tunaendelea tena na Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah. Mbio za afya za Heart Marathon zimesogezwa mbele kutoka Aprili 26 hadi Aprili 29 mwaka huu saa 12 asubuhi ili kutoa nafasi kwa washiriki kujiandaa vyema. Mashindano hayo yataanzia na kumalizika katika viwanja vilivyopo kati ya barabara ya Kaole na Ture Drive karibu na fukwe za Coco jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu wa mashindano hayo Rebecca John amesema lengo la mashindano ni kuhamasisha mfumo wa kupunguza magonjwa yasiyokuwa ya lazima.
Lengo kuu la mbio hizi ni kwa ajili ya kuhamasisha mfumo bora wa maisha unaosaidia kupunguza kuenea kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile magonjwa ya moyo, kisukari, presha na saratani, na kusaidia kuboresha huduma za tiba za magonjwa ya moyo.
Sports Zanzibar.
Mashindano ya taifa ya mpira wa wavu ya Mirjam yameanza kutimua vumbi leo jijini Mwanza yakishirikisha timu 8 kutoka Tanzania bara na visiwani. Michuano hiyo ambayo ni ya kwanza kufanyika mkoani Mwanza imelenga kuibua na kuendeleza vipaji vya mchezo huo sanjari na kupata wachezaji watakaowakilisha taifa katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Katika viwanja vya michezo Nyakabungo Mirongo jijini Mwanza. Haya ni mashindano makubwa ya kwanza kufanyika mkoani hapa, ambapo timu 8 za volleyball kutoka bara na visiwani zimepata nafasi ya kushiriki.
Ni kwamba tunataka tuikuze volleyball kwa nguvu zetu sana, ili walau ipande juu kama michezo mingine ilivyokuwa juu. Zamani walikuwa wanashindana kwa Bonite, sasa hivi tunakuja ile shindano ambalo inaitwa Millennium Volleyball Championship. Lengo lake ni kufanya shindano kubwa sana Tanzania.
Nyuki kutoka Zanzibar na Bunda kutoka mkoani Mara ndizo zilizopewa upendeleo wa kufungua pazia la michuano hiyo ya siku 4.
Jiandaa vizuri, vijana wako wako safi na wako tayari kwa kazi. Mchezo timu ziko, changamoto ipo kutokana na uchovu wa masafari, lakini anyway tuna uhakika kurudi na kikombe.
Licha ya mwitikio mkubwa kwenye michuano hiyo, mwenyekiti wa chama cha volleyball mkoani hapa Jamal Hassan amesema wadhamini ni moja tu kati ya changamoto nyingi zinazokwamisha mchezo huo.
Changamoto nyingine ni gharama ya vifaa. Kwa mfano unakuta huu mpira wa volleyball mmoja unauzwa 120,000. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kupunguza angalau kodi katika hii vifaa vya michezo, angalau viwe chini, viweze kwenda mpaka vijijini waweze kuweza kununua vifaa kama hivyo, michezo, neti, kadhalika na kadhalika.
Afisa michezo jiji la Mwanza Mohamed Bitegeko ameitazama michuano hii kama fursa kwa mkoa.
Mashindano haya ni fursa. Wako watu watafanya biashara, wako watu ambao watashiriki kwa namna moja au nyingine, wako vijana watajifunza, walimu watajifunza kuona namna gani volleyball inachezwa katika level ya taifa.
Timu nyingine zilizoshiriki mashindano haya ni Polisi Zanzibar, Ngorongoro ya Arusha, Shinyanga, Bunda VC, MTC ya Mwanza, Magu VC na Sauti VC, huku mshindi wa kwanza akitarajia kunyakua kitita cha shilingi milioni 1, mshindi wa pili akipata shilingi 500,000 na mshindi wa tatu akiondoka na shilingi 200,000 taslimu. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Katika harakati za kuendeleza michezo shuleni, shule ya msingi Mikocheni jijini Dar es Salaam imeanzisha mashindano yaliyopewa jina la Chandim Cup yanayoshirikisha wanafunzi wa darasa la 6 na la 7. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, mratibu wa mashindano hayo Alei Moses amesema mashindano yatakuwa chachu ya kurudisha michezo kwa watoto wa shule za msingi.
Na mazumuni ya kuanzisha mashindano haya ya Chandim Cup ni kurudisha hamasa ya michezo mashuleni, kwa kuwa hamasa ya michezo mashuleni imepungua kwa kasi kubwa, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo kulikuwa na mashindano, wanafunzi wanavyotoka mapumziko wanacheza mpira wa kawaida tu, wanao mpira unaitwa Chandim. Kwa sasa hivi mpira huu haupo tena mashuleni, kwa hiyo wanafunzi wanaondoka wanaenda nyumbani, tunashindwa kuwapata kwa muda ambao muda labda wa saa 10 kwa sababu majukumu hapa na pale. Kuna mwanafunzi anza akatoka shule anabanwa na kazi za nyumbani, anashindwa kucheza mpira au anashindwa kufanya kazi zingine zozote zile za kimichezo. Tumeandaa mashindano haya ya Chandim Cup ili kurudisha hamasa ya michezo mashuleni.
Timu ya soka ya Azam Media FC imechezea kichapo kwa tabu mno cha magoli 4-1 dhidi ya vijana wenye damu changa kutoka chuo cha uandishi wa habari DSJ cha jijini Dar es Salaam. Mtanange huo ambao kwa kiasi kikubwa DSJ walitawala na kuwatoa jasho watu wazima wa Azam Media FC umepigwa uwanja wa Karume uliopo makao makuu ya TFF. Kichapo cha leo ni mshtuko mkubwa kwa kikosi cha Azam Media FC ambacho sasa itabidi kiongeze dozi ya mazoezi kuelekea kwenye mechi nyingine za kirafiki panapo majaliwa kikosi cha maana sana. Lakini mbali na hayo, leo Machi 22 ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mtangazaji mahiri wa kipindi hiki na michezo kwa ujumla ndani ya Azam TV. Si mwingine bali ni Fatma Abdallah Chikawe. Kama ilivyo kawaida, baadhi ya wafanyakazi walimnyapia akiwa hapa ofisini na kumfanyia surprise ifuatayo.
Happy birthday to you, Fatma Abdallah Chikawe. Kwa wakati huu nikiwa nimejifunza pia siku yangu ya kuzaliwa, itabidi niombe off nisije kazini kukwepa maji yale ambayo alikuwa akimwagiwa Fatma Abdallah Chikawe. Wale wapenzi wa michezo, Azam Sports 2, usikose kufuatilia kipenga cha mwisho na Othman Kazi. Naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa sasa nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.